Changamoto kubwa ambayo naiona kwa watu wengi ambao tunatamani kufanya biashara au tunataka kufanya biashara lakini hatuanzi kufanya biashara au ni kwanza tunahisi kwamba eti mfano unataka unashauriwa labda kufanya biashara ya wigs. Kila mtu siku hizi anauza wigs. Oh, kila mtu siku hizi anauza nguo, kila mtu siku hizi anauza maduvet or whatever, kile yani bidhaa yote ile ambayo unaona inauzwa na watu. And ndo kinachokufanya wewe unashindwa kuanza biashara. So nachojiuliza ni kwamba like ni wao au ni hao watu ni wao? I was like mimi mwenyewe nilikuwa hivyo naogopa kwa kufanya kitu sababu naona watu wengi wanafanya, but like I was like mfano labda hizi zulia, I was like nilikuwa naogopa kuuza, nasema kila mtu anauza mazulia, watu watanunua, but guys they wananunua and hawanijui and nimeianza upya and hivyo. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba like usiogope kuanza biashara ukifikiria kwamba mtu mwingine anafanya, eti kwa sababu mtu fulani anafanya wewe usifanye. Wewe hakikisha kwamba unaanzisha biashara yako, hakikisha kwamba unaleta value, yani kwenye kwa nini tununue kwako? Hebu tueleze kwa nini tununue kwako. Only that ukiweza kuweka value kwenye kile kitu chako, umuhimu wa kile kitu chako, ukatuambia umuhimu wake, watu watanunua. Like kama ni zulia, like nyumba yako ipendeze, it's simple. Kwa hiyo usiogope kuanza biashara kwa sababu eti fulani anafanya. Wewe njoo tafuta utofauti wako. Cha muhimu tu hapa ni kwamba utofauti. Kama hauna account ya social media mpaka sasa hivi ya biashara yako, anza sasa. Hata kama wewe umeajiriwa, like anzisha biashara, hata kama ni accountant, teach watu how to manage the money or sijui financial management, whatever. Chochote kile ambacho unakijua wewe, fundisha watu, kuwa na account yako kwa social media. You can sell anything endapo utakuwa una jumuiya ya watu. I started TikTok from zero, like 2 months now, and I'm so grateful to na followers almost 33,000. Yani I go fast, I do not know what will happen, but guys, you can start now na ukauza chochote kile. Unaweza ukapoteza followers wote na ukaanza upya. So guys, hilo ndio lengo langu la hii video, kuambia kwamba inawezekana kuanza upya na ukauza. So kama unahisi kwamba bei yako unauza vitu vyako bei rahisi sana, go and kapandishe bei leo, weka bei ambayo unahisi inalingana na value ambayo unaitoa kwenye jamii. Kama yaani usijisikie vibaya, biashara mtandaoni kuna watu wengi. Cha muhimu tu ni kutengeneza content zenye kuleta value kwa wale watazamaji wako. Okay guys, kuna mambo mengi ambayo unaweza kujifunza. Kama unaona huwezi kujifunza mwenyewe, jiunge kwenye magrupu ya watu wafanya biashara. Nina group ambalo linafundisha watu kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka Alibaba. But kule kuna watu wote kule ndio wafanya biashara na wanasaidiana, wanaelekezana wao wameweza vipi kufanya mauzo, namna gani wana treat wateja wao, namna gani wanafanya delivery, namna gani wanafikia wateja kiurahisi. Yani utajifunza mambo mengi. Kwa nini ushindwe kujiunga na wafanyabiashara wenzako kwa gharama nafuu? Like ni muhimu kuwa karibu na watu ambao wanafanya kile unachotaka kukifanya, uwe inspired. Okay, follow me for more. Bye bye for now.